Ikiwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022, mtazamaji, tumekuwa moja kwa moja tukiadhimisha siku ya wanahabari kote ulimwenguni tukijumuika na mataifa mengine, na haswa siku hii tunaangazia zile changamoto, zile nyenzo ambao wanahabari wanapitia, ikiwemo kupigwa, kudhalilishwa, kunyimwa uhuru wa kujieleza na vile vile kunyimwa taarifa katika afisi za humu nchini kupitia kwa mashirika tofauti, serikali tofauti. Kwa hivyo mtazamaji wa JBTV, nakushukuru sana kwa kuwa nasi. Labda tu nitakuwa na zungumza na moja kwa moja wanahabari angawa uweze kutoa kauli yao kuhusiana na siku ya leo, siku imekuwa namna gani, labda kipi kikuu, kauli mbiu ya siku ya leo kwao ni ipi? Labda tutaanza kuja Selfa. Selfa, njoo hapa kidogo tu dakika moja hivi. Labda kwa faida ya mtazamaji, labda unaweza tuambia tu jina, wewe ni mwanahabari, unafanya kituo kipi, siku ya leo imekuwa namna gani?
Oh, kwa jina naitwa Selfa Msungu, nafanya na Ebru TV na siku ya leo ni siku ya wanahabari. Nimefurahia sana maana tunaomba wanahabari tuweze kusikizwa na malalamishi yetu yaweze kusikizwa na yaweze kutiliwa maanani. Wanahabari wamedharauliwa kwa muda mrefu, na sasa tunasema tuweke kikomo kwa yale ambayo tunapitia na tuweze kufanya kazi yetu, tufurahie kazi yetu na tuwe na wakati mzuri wa kufanya kazi.
Labda nyinyi kama wanahabari chipukizi na haswa wanahabari ya kina dada, changamoto ipi haswa kuu ambayo mnapitia katika nyanja, haswa nyinyi wanahabari chipukizi?
Wanahabari chipukizi wanapitia changamoto nyingi, mojawapo ikiwa kupata ile information, kupata habari ambapo wengi hawatuoni kama wanahabari, wanatuona kama watu ambao tumebugia tu hii sekta ya wanahabari.
Naam.
Wanatudharau na wanaona sisi si watu ambao wanaweza tupatie information, na wanaona kama sisi tuko katika mchezo, ilhali sisi tumehitimu, tumetoka katika vyuo vikuu, tumesomea taaluma ya wanahabari.
Naam. Labda Sharon Richard Milimo, kuja njoo, labda tuelezee tu kwa faida ya mtazamaji, wewe kama mwanahabari kwa muda umekuwa kwa hii nyanja kwa zaidi ya miaka 6 kwenda mbele.
Na
Labda kipi siku ya leo tunapoadhimisha siku ya wanahabari, ni kipi labda unakumbuka ama kitasalia katika akili zako kwamba hii siku ni ya kufana?
hii siku ni ya kupendeza kwa sababu sikuwahi jua kwamba itafikia wakati tutakuwa tuna toa kauli mbiu kama ya leo ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya upelelezi hasa kwa wanahabari kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na zile platform zingine za digital inaangaziwa, kwa sababu ni jambo ambalo serikali inatumia sehemu hiyo kuweza kuwashika wanahabari, na hapo ndipo tu whistleblowers kama sisi wanahabari wanatumia pale kupasha habari ambayo labda huwezi tumia media house yako mwenyewe kutuma ile news ambayo uko nayo.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa ni vizuri sana kuweza kuangazia uhuru huo, na pia tunaomba kwamba kama mwanahabari amekuja kwako ili kuweza kuomba ujumbe fulani, tafadhali mpe, kwa sababu usipompa kile kitu ambacho ako nacho ndicho ambacho atatumia.
Naam. Naam.
Yeah.
Wanahabari chipukizi wale labda ndio wanataka kujiunga na vyuo vikuu kusomea taaluma hii, labda wengine wana tu ile azma ya kuwa wanahabari, wewe unasemaje?
Wao nawaambia kwamba wawe jinsi walivyo, wasije katika masuala ya wanahabari kwa kuweza kuiga mtu fulani, na pia wasiwe wanalazimishwa kuweza kusomea kosi wanahabari, kwa sababu wanahabari, kitu ya kwanza lazima ukuwe uko na ile passion tayari.
Mwenzangu ambaye kwa kweli anatoka kaunti ya Bungoma, ambapo amezungumzia kuhusu mambo ya
Kama una passion uwezani nayo. La pili, ukikuja ili kuweza kumuiga mtu fulani hautafika mahali, utafail.
Naam. Naam.
Na tatu ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kukupa nguvu na uweze kujituma.
Naam.
Yeah.
Nashukuru sana Richard.
Asante, nashukuru.
Labda mwenzangu tunaweza malizia tu kwa faida ya mtazamaji ni kwamba tumekuwa na hafla mzuri sana na siku hii itasalia katika nyoyo za wengi. Jinsi nilivyodokeza pale awali ni kwamba wanahabari itakuwa vyema sana wakiangazia swala hili, iwapo mashirika isiyokuwa ya kiserikali na pia serikali kwa ujumla iwapatie wanahabari kunradhi nafasi nzuri ya kujieleza, nafasi nzuri ya kusemezana na kutafuta pia habari katika afisi zile habari fiche, ama tunaongelea investigative stories ambazo wanahabari wengi wamekuwa wakinyimwa uhuru wa kufikia taarifa kama hizo. Otherwise, mimi nashukuru sana wote ambao wamehakikisha kwamba siku hii inakuwa siku ya kufana, tutakuwa tunakufahamisha. Lakini mwaka huu ambao ni mwaka wa uchaguzi, tunawaasihi Wakenya wote tudumisha amani na tuweze kusemezana na tuweze kupendana ili tusiwe na ghasia zinazoshuhudiwa baada na kabla ya uchaguzi. Otherwise, I wish all the best for those who are aspiring for any position and you are a journalist. Tunakutakia kila la heri wanahabari wenza ambao wanaingia katika nyadhifa tofauti tofauti. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Kutoka kwangu James Boss JB, nakutakia kila la heri. Bye bye.
James.